الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من بعد. لا زلنا في تفسير قصار المفصل. قال ربنا سبحانه وتعالى: والتين والزيتون. يقسم ربنا سبحانه وتعالى بالتين وهي الفاكهة المعروفة، والزيتون أيضا الفاكهة المعروفة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe Allah muhifadhi ameanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akabainisha kwamba tunaendelea kutafsiri zile sura fupi fupi. Kisha Sheikh akasoma aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watini wazaituni. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia au anaapa kwa tini na zaituni. Atin ni tunda, lakini kadhalika azaituni nayo ni matunda ambayo kwamba yanafahamika. Naam.
وشجرة الزيتون شجرة مباركة كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. نعم.
Na mti wa mzaituni ni mti ambao umebarikiwa kama vile ambavyo amebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
جاء في الحديث قال: كلوا منها وادهنوا، أي كلوا منها أي من الزيتون، وادهنوا أي بزيت الزيتون. نعم.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuleni zaituni na tumieni kupaka mafuta yake. Naam.
ثم قال: وطور سينين، يعني الجبل، جبل سيناء في مصر الذي كلم الله سبحانه وتعالى عنده موسى.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waturi sinin. Allah akaapia kwa mlima wa Sina. Mlima huu upo katika mji wa Misri, na sehemu hii ndio sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsemesha Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Naam.
وهذا البلد الأمين يعني مكة، فمكة آمنة، من دخلها كان آمنا، يحرم فيها الصيد ويحرم فيها القتل لأنها بلد آمن.
Wa hadha albalad alamin, na huu ni mji wenye amani. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia ule mji wenye amani, na mji wenyewe hapa ni Makka. Makka ni mji wenye amani. Mtu ambaye anaingia katika mji wa Makka anakuwa ni amin, anakuwa ni mwenye amani, kwa sababu katika mji wa Makka inaharamishwa kuua wanyama, lakini kadhalika inaharamishwa kupigana katika mji wa Makka. Naam.
فهذه مخلوقات أربعة: التين والزيتون وجبل سيناء ومكة، مخلوقات أقسم بها ربنا سبحانه وتعالى لأنه هو الخالق، والخالق يقسم بما شاء من مخلوقاته. نعم.
Na hivi ni viumbe vinne. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia kwa hivi viumbe vinne, na ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yeye anaapia kwa kile ambacho anakitaka, lakini mwanadamu basi anatakiwa kuapia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
وأما المخلوق فإنه لا يقسم إلا بالله، لأن الحلف عبادة ولا تصرف لغير الله سبحانه وتعالى.
Na ama kiumbe yeye anaapia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuapa ni ibada, na ibada inapaswa kuifungamanisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ipasi kuipeleka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
لقد خلقنا، لقد للتأكيد، اللام للتأكيد وقد للتأكيد، أي أكد بمؤكدين، اللام وقد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametilia mkazo. Sema Sheikh akasema lam litawkid, yani lam kwa ajili ya kutilia mkazo, qad lakini kadhalika qad kwa ajili ya kutilia mkazo. Kwa hivyo Allah ametilia mkazo kwa vitilia mkazo viwili. Naam.
والإنسان كل إنسان، وسمي إنسانا من الإنس، أي يأنس بعضهم ببعض، يأنس بعضهم ببعض.
Wal insan min al uns, mwanadamu ameitwa insan kwa sababu Asili ya mwanadamu analiwazika na asiyekuwa yeye, yani wanafarijika wao kwa wao, wanapokuwa pamoja basi wanaliwazika na kufarijika. Naam.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، يعني أحسن صورة، أحسن شكل لابن آدم. نعم.
Walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwamba tumemuumba mwanadamu katika umbile kamili, ai sura nzuri, sura nzuri na shakli iliyokuwa nzuri, yani shakli maana yake umbile. Naam.
لم يجعل لك قرن، ولم يجعل لك ذيل، ولم يجعل لك آذان كبار كالحيوانات، إنما خلق الله بصورة من أحسن الصور، صورة بني آدم.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe na ameumba wanyama, lakini kiumbe ambacho kina sura nzuri na bora zaidi ni bani Adam, mwanadamu. Naam.
ثم رددناه أسفل سافلين، أي هذا الذي صاحب الصورة الجميلة إذا تقدم به السن رجع إلى أرذل العمر، قيل أسفل سافلين أي أرذل العمر. نعم.
Kisha mwanadamu akarejeshwa katika udhalili, akarejeshwa kuwa wa chini kuliko vile vya chini. Kwa maana mwanadamu kila anapozidi kuishi muda mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala anamrudisha katika umri ambao kwamba ni dhalili zaidi. Naam.
لذلك كان نبينا صلى الله عليه وسلم يتعوذ بالله أن يرد إلى أرذل العمر. نعم.
Kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala asimrejeshe katika umri dhalili, yani kuzeeka kiasi kwamba huna uwezo wa kujisaidia wewe kama wewe. Naam.
وقال بعض أهل العلم بأن أسفل سافلين أي النار. نعم.
Na wakasema wafasiri kwamba asfala safilin maksudi yake ni kwamba moto. Naam.
والدليل أنه استثنى إلا الذين آمنوا،
Na dalili ya hilo kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amevua. Allah aliposema kwamba baada ya kumuumba mwanadamu katika ahsan taqwim tukamrejesha katika wale wa chini kabisa, kisha Allah akavua isipokuwa wale ambao kwamba wameamini. Kwa sababu hii ya kuvua, maana yake hii inakuwa kwamba asfala safilin makusudi yake ni moto, kwa sababu Allah amewatoa wale ambao kwamba wameamini. Naam.
فهؤلاء هم الذين لا يردون إلى أسفل سافلين، الذين آمنوا بالله وآمنوا بما جاء به رسول الله عن الله.
Hawa ambao hawarejeshwi katika asfala safilin, hawa ni wale ambao wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanyia kazi yale ambayo wamekuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo basi hawa wao watasalimika kuingia katika huo moto. Naam.
آمنوا قال وعملوا الصالحات، لم يقل عملوا، إنما قال الصالحات. نعم.
Wameamini lakini baadaye wakafanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, yale mazuri. Naam.
ومن نظر في كتاب الله يجد أن العمل دائما مقيد في الصلاح،
Na mtu ambaye kwamba anaangalia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia, atakuta matendo mazuri yamefungamanishwa na wema. Naam.
فالعمل الصالح هو الذي اجتمع فيه أمران اثنان:
Na jambo jema ni lile ambalo limekusanyikana katika jambo hilo mambo mawili. Naam.
الأول أن يكون خالصا لله، ألا لله الدين الخالص. نعم.
Jambo la kwanza, jambo hilo liwe limefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani mtu afanye mukhlisan, afanye kwa ajili ya kumtakasa, afanye kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo. Naam.
لأن الدين إن لم يكن خاصا لله فهذا هو الشرك.
Lianna, kwa sababu dini ya yule ambaye kwamba ampokeshi Allah subhanahu wa ta'ala, basi huu ndo mwanzo wa shirki. Naam.
والثاني متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Na jambo la pili ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
Mtume amesema yule ambaye kwamba atafanya jambo ambalo si katika jambo letu, si katika dini yetu, basi jambo hilo litakuwa ni lenye kurejeshwa kwake. Naam.
ذلك إذا كان العمل ليس على السنة فهذا بدعة.
Hivyo kitendo au matendo yakiwa yamefanywa kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi matendo haya yatarejeshwa kwa mfanyaji wake. Naam.
إذن العمل الصالح ما كان خالصا لله ومتابعا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hivyo basi ukisikia al-amalu salih, ukisikia matendo mema, ni yale matendo ambayo ndani yake kuna ikhlas, umefanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini umefanya pia kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
والعمل غير الصالح ما كان فيه شرك أو بدعة.
Na matendo yasiyo mema ni yale matendo ambayo kwamba ndani mwe kuna shirki, aidha kuna bid'a. Naam.
فهؤلاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون، أي غير منقطع.
Sasa hawa ambao wameamini na wakafanya yaliyokuwa mema, hawa wana malipo ambayo kwamba hayatakatika malipo yao. Naam.
وآيات كثيرة في كتاب الله ذكر ربنا سبحانه وتعالى الإيمان والعمل مع الصلاح ثم الجزاء.
Na kuna aya nyingi sana katika Qur'ani ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja matendo mema pamoja na salah katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
قال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إن الذين آمنوا هذا الإيمان، عملوا الصالحات عمل مقيد بالصلاح، والجزاء كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mema, basi hawa pepo itakuwa ndio mafikio yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja iman, lakini kisha Allah akataja matendo mema ambayo yanafungamana na salah, yanafungamana na wema. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja pepo kwa hawa ambao wamesifika na hivi vitendo. Naam.
ثم قال سبحانه وتعالى: فما يكذبك بعد بالدين. يعني يا ابن آدم، ما الذي يجعلك تنكر اليوم الآخر؟ نعم.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ewe mwanadamu, ni kipi ambacho sasa kinakufanya mpaka wewe upinge akhira? Naam.
والدين هو اليوم الآخر، سمي دينا لأن الناس يدانون بأعمالهم،
Na hapa dini iliyotajwa hapa inakusudiwa ni siku ya mwisho, yani siku ya Kiyama. Kwa sababu gani imekuwa ni siku ya Kiyama, imeitwa dini? Kwa sababu siku hiyo watu watakuwa wanalipizana kwa matendo yao. Naam.
فإنكار البعث والجزاء كفر، لأن هذا كفر باليوم الآخر أو إنكار باليوم الآخر، فمن أنكر ركن من أركان الإيمان فقد كفر. نعم.
Hivyo basi atakayepinga kufufuliwa huyo atakuwa amekufuru, kwa sababu kuamini kufufuliwa ni katika kuamini siku ya mwisho, na kuamini kufufuliwa ni katika zile nguzo za imani. Atakayepinga basi atakuwa amekufuru. Naam.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الجواب بلى، سبحانه وتعالى هو أحكم الحاكمين وهو أحسن الخالقين سبحانه وتعالى. نعم.
Alaysa Allahu biahkamil hakimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwadilifu katika wale mahakimu, yeye ndio mwadilifu ya wale mahakimu wote, yeye Allah ndio mwadilifu, na hivyo hata mdhulumu yoyote. Naam.
هذا هو آخر شيء في سورة التين. هذا الله أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد.
Na hii ndio tafsiri ya Surat At-Tin. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.